Wanasema don't judge the book by the cover.
Ah, ah.
Unaona?
Hiyo kitabu hata ishararuka, Masai.
Sasa yeah.
Yeah. Hiyo haina cover sai. Haina pages.
Okay. Sawa, haina shida. Kwa hivyo what is the plan? Sababu najua watu wanaongea wana resolve issues. Mambo yanatokeanga. Na unajua wapenzi wenye mmekaa hii miaka yote mali, unajua mi nafikiria kwamba ungetafutana.
For Pete's sake, I've been so loyal. Ningekuwa nimepata mwanaume juu najua hata huko kuna wanaume, tena wanaume wazuri kukushinda. Wanaume wenye rangi, wanaume wameunga misuli, wacha hizi mifupa zako zenye nahesabu. Eh? Wanaume wa kutosha. Wanaume wenye wanashinda hata hizo nguvu za Samsoni zenye mimi unaniongeleshea.
Sikia.
Na nimewaacha just to be with you.
Na hiki kifua ndicho nilipenda.
Then get out.
Kikiwa hakina misuli hivyo.
Mwende. Ah, toka!
Sasa huyu nani?
Mnafanya nini kwa nyumba yangu? Hii masaa yote, Shaban, hii masaa yote nimekuwa kwa mlango.
Huyu nani? Huyu nani?
Hamsikii.
Naomba uniambie huyu nani?
Masai, no.
Niambie.
Ningoje nini? Nyinyi nafaa kuwaua nyinyi.
Niambie
I can't take this. I can't. No.
Lokoboko, Maasai Lenana. Watu wananijuanga kama mtu mkumbavu, na kama na mara yako ya kwanza jamani, kama ni mara ya kwanza kukamatana kwa channel ya Masai, hakikisha kwamba jamani umedunga pale kengele, follow pale, alafu pia hakikisha kwamba unaacha comment. Si unajua kwamba Masai ni mtu anapenda correction. Mimi ukiniambia Masai lala pande hii basi hiyo ndio inakuanga madhumuni yangu. Unajua mimi wakati mnaniambia Masai tunataka tukupange, na mimi napendanga venye mafazo wananipeleka. Na jamani, vile mliona kwa ile episode ambayo ilipita, mliona kile kitu ambayo ilifanyika pale, na kwa kweli Melany alikuwa na hasira sana, na nikasema kwamba nitamtafuta wakati ametulia, sababu singependa kuanza kusikia kuanza kupigiwa simu na ma DCI wenzake wanaambia, oh, Masai wewe ndio ulianza hii maneno, wewe ndio ulisababisha, wewe ndio ulifanya hii maneno ikatokea, wewe ndio ulifanya mauaji ikatokea. Na ndiye ndio kitu sikutaka itokee kwa kweli, na ndio nikasema acha nichukue muda nikuje nitafute Melany. At least nikakuja pande hii, na nafikiri mwenyewe mnamwangalia, si ati ako na furaha sana, lakini at least sahii amecool. Melany, inakuaje?
Yes. Oh, it's been a minute.
Yeah. I'm feeling very sorry to you. I'm feeling sorry sana, lakini inaeleweka jamaa, ina mambo yanatokea kama wakati wowote, lakini inategemea na venye una control moyo. Ukontrolaji wa moyo.
Life.
Yeah, nafikiri saa hii huko oroi twange twange sana kama ila siku.
Niko sawa, lakini si sana vile.
Yeah. Since ule jamaa tangu ile siku uliambia uliwaamrisha kwamba watoke kwa nyumba, mumezungumza naye, amekupigia simu ama mwenyewe umempigia wewe kukuona?
Tukiambiana nini?
Kwa hivyo hamjafanya mazungumzo bado?
Hata sitaki kuongea na yeye, sitaki kumuona.
Yeah.
I don't want anything to do with him. Chenye niliona niliona, chenye kilifanyika kilifanyika, aende zake niende zangu.
Sawa, unajua sasa mimi siwezi ingilia maneno sana sababu hii ni mambo ya wapenzi mbili. Unaona? Sasa nyinyi wenyewe mnaweza ukiona ile siku unaona moyo imetulia unasema okay, vitu kama hizo hutokea. Labda kwenda kuwa na sababu kwa nini aliamua kufanya kitu kama hiyo. Wanasema don't judge the book by the cover.
Ah, ah.
Unaona?
Hiyo kitabu hata ishararuka, Masai.
Sasa yeah.
Yeah. Hiyo haina cover sai. Haina pages.
Okay. Sawa, haina shida. Kwa hivyo what is the plan? Sababu najua watu wanaongea wana resolve issues. Mambo yanatokeanga. Na unajua wapenzi wenye mmekaa hii miaka yote mali, unajua mi nafikiria kwamba ungetafutana, mngetafutana, mnakaa chini, labda unajua hiyo time hakupata time ya kukueleza labda what is happen, nini alafanya, labda akaamua kudunga kitu kama hiyo.
Masai.
Yeah.
Kulikuwa na hizo mshike mshike za kunionyesha something was not right.
Yes.
Na nilijaribu kutafuta hiyo njia nijue ni nini na nikakutafuta, si ndio?
Yes.
Na tukaenda tujue kwa nini this guy all of a sudden kuna venye ameanza kukua cold towards me. So kama hiyo ilikuwa ya kusuluhishwa, tungesuluhisha right there and then. But chenye tulipata, hata wewe mwenyewe uliona, ilikuwa kitu ya aibu.
Yes. Yes.
So hata kama ni glass tulikuwa tunafaa kutengeneza, ilikosa glue, ili break.
Yeah.
There's nothing to mend. Ikishamwagika ni hivyo, huwezi ukaichota tena. So nitaendelea kusikiza, and yet yeye mwenyewe pale alisema na mdomo yake Kwamba hayuko ready for one person, anachagua that other lady juu anampenda pia. Huku pia mimi ananichagua 'cause definitely mali, pesa, maintenance, ndio hiyo sasa.
Unamofund.
So atatuchaguaje sisi wawili? Hakuna suluhisho pale. At the end of the day he wanted two.
Yeah.
Hauwezi pata two birds ati sasa apate zote mbili aje? Zote zitaponyoka,
Wanasemaga, anajua wahenga ndio kweli, wahenga wenyewe sisi tujaye watasama, lakini wahenga wanasema kwamba afuataye njia mbili pale anama mwafuataye njia mbili anapotea, ama ule wanasemanga tamaa anaua fisi. Sasa haya anajaribu kufuata pande hii, anafuata pande hii, lakini mwisho wa siku mambo ililipuka.
hawezi tupata sisi wote. So afadhali tu akaenda ule mwenye walienda naye.
Yeah.
Yes, nilivumilia, nilijikaza, Masai. I gave it my all, I gave it my best shot.
Yes. Yeah. Yes.
Hata nikiwa kule nje, hiyo miaka yenye nilikaa ni mingi, Masai, and trust you me, I never cheated on this guy.
Yes.
Na mimi sio mbao, si niko na feelings, niko na feelings pia, lakini afadhali nikianza kufeel natamani mtu, afadhali nitoke niende nikaogele, afadhali nitoke nikae ndani ya bafu yangu, hiyo mioto itulie, afadhali nitoke niende ni watch movies.
Yes.
I fight against my own feelings and emotions kwa sababu kuna mtu mwenye ninathamini.
Yep.
By the way, watu wanasemaga sijui love is sweet, love is whatever, but I think love is stupid at the end of the day.
Na yes.
'Cause mimi mwenyewe nilionekana kwa mjinga pale. I sacrificed my all, my wealth, my time, my heart. Naye akanibeba kuwa mjinga. So I feel like the love I was giving to him is stupid.
Na nikueleze for example, yani wakati ulitoka hapo ukienda hiyo kazi yako ya upelelezi huko majuu. Labda kuna wakati labda umai kuwa na kishawishi kwamba kwa hiyo moto kuna venye anaenda kombokombo, hii mambo ya huenda labda unachezwa mahali, labda hujaona hii dalili kabla uende huko majuu.
Iko
Yeah. Yeah.
Masai, kuna ile time hata unaweza mpigia simu, but akiongea ni kama ana whisper.
Yes.
So I'm like, kwani mahali huko kuko aje? Na inakuanga na ile timing, unajua ile masaa yenye unajiambia mtu sahii asharudi kwa nyumba, ni saa 2 usiku kule Kenya, so let me make a call 'cause definitely this guy ako mahali sasa tunaweza tukaongea tukapiga story.
Yes.
But huyu mtu anaongea ni kama ana whisper. Saa zingine anakwambia, "Chill, nitakutafuta." Nataka kumvideo call, he's like, "Hapana babe, I'm too tired to do a video call." But juu unampenda, you cover up, you assume, yeah, you scratch that away and you're like, okay, wacha tu nimpatie benefit of doubt, okay?
You just assume.
Because at the end of the day he's only human, ametoka nje, amezunguka, ana handle biashara mingi zenye nilikuwa nimeacha nyuma.
Yes.
So maybe he's just tired. So nampatia hiyo humble time na najaribu as much as I can to give him that trust. Unajua wanasemanga kama hauamini mtu then mapenzi haipo, but since nilikuwa nampenda, lazima imani yote ningeweka kwake. Unaona?
Na unajua hii story nimeionaona kwa mitandao sana. Unakuja unapata kwamba watu wanasema, oh, maskari hawakwangi na mapenzi ya dhati. Oh, maskari. Unajua unanishtua sana juzi. Sababu ile reaction ilikuwa pale is very different. Ndio nikasema hey, kumbe maskari pia anaweza kuwa na mapenzi ya kweli namna hii mpaka analeta vurugu hii.
Masai, we are all human.
Yes.
Na sisi wote tuliumbwa na mioyo. Na ndio uone hata hizi breaking news zenye mnaonanga huku nje kwamba askari ameua mke na watoto, askari amejiua, askari. What leads to that? We all have a heart. Ukifuatilia huyu mtu mwenye anajiua, of course ako na story behind it.
Yes.
Okay? Na hiyo story most of the time inakuanga ni heartbreak. Most of the time inakuanga nimechezewa. Most of the time inakuanga nimeharasiwa hata kule kazini. This person anasuffer silently, okay? This person has a heart.
Yes.
So kama ni kupenda, nitapenda. Na kama ni kukuwa heartbroken, mimi sio shetani, mimi sio pepo. Definitely I'll get heartbroken.
Yes.
That is why I reacted that way. Unaona? And I'm still hurting, by the way. That's why hata bado sitaki kumuona, but we all have a heart.
Lakini ile kitu mimi nasema nilikufulia kofia na nikaweka kofia yangu chini. Kweli mimi kulingana venye nimefuatilia historia ya maaskari, mapolisi, ma DCI. Kwanza wewe unajua uko kwa kitengo ya ma DCI, wapelelezi. Wewe ndio mnachunguza chunguza hii vijana wakora wakora wa huku wanapita na vibeti ya watu.
Yeah.
Sasa kweli mimi nilikufulia kofia sana sababu ile respect, siwezi sema ati labda mimi ndo nilifanya, lakini ile venye ulicontrol ile nafasi pale na ukasema kwamba sababu kweli kama ile siku ungetaka kufanya maafa pale, mimi naamini kwamba maafa ingetokea.
Ningefanya.
Lakini kweli niliona kweli wewe ni mtu ambaye ulijicontrol na ukasema kwamba hizi na vitu sipo na zimetendeka.
The only thing ni kukubali the situation, then somebody move on. Sababu it's not the end of life.
Masai, hata nilimess sana by the way.
Yeah.
Sikuwa najua nitapatana na chenye nilipatana nacho, ambapo ningejua hata singebeba weapon.
Na
I messed up by the way, singebeba hiyo weapon.
najua najiuliza maswali kweli. Hii kijana, hii jamaa yako hii. Kwa sema tu kweli. Eh? Anajua kweli mrembo wake ni mtu ambaye amekamata mabunduki. Anatembea huko na haka, anatoka nje ya nchi. Kweli mtu anatoanga wapi courage ya kucheza muskari? Eh? Unajua kweli watu wengine wanapenda kujirisk. Hii inaitwanga the personal risk.
Ah, wanasemanga matunda ya kuibia ni tamu. So
Sasa mi nilikuwa na suggest kitu moja, sababu mimi nikianzanga maneno yangu ya hii ya loyal kidogo, nataka kuhakikisha kwamba the end of the day tumepata solution. Yeah. Sasa mimi kulingana na kwa upande yangu mimi nilikuwa nafikiria, sijui venye wataichukulia namna gani, lakini mi nafikiria kwamba tungeita huyu kijana at least mwenyewe atueleze. Sasa hapo ndio naweza decide what is the next move ama je.
hakuna. Mi sitaki kumuona. Kitu tu yenye nataka sahi.
Yeah.
Alishavunja roho yangu hiyo, alisucceed.
Yes.
Alisha waste time yangu hiyo, alisucceed. Lakini mali yangu haendi nayo. No. Simwachi hata shilingi. Hata nikwambie Masai, nyumba nataka.
Sasa
Hiyo magari yote nataka, biashara zote zenye nilikuwa nimeacha aka invest ndani zote nataka. Sawa? Nataka mpaka akaunti yake naingia mpaka ndani. That guy lazima arudi mahali alitoka, ambapo ni kwa dustbin mahali nilimtoa, nikamng'arisha. So nataka aende, si ako anajifanya mjuaji sana sahi. Aende anze ya fresh. Anisahau. Kama atawahi fanikiwa ajenge nyumba yake, ajuange ni yake huko.
yes.
But at this particular time, what I want is my wealth. Na hiyo nakuhakikishia lazima nitapata, Masai.
Sasa nikulese ulisema ulituma pesa pale, ulituma pesa pale na akanunua hiyo nyumba ama sijui ni kujenga alijenga. Sasa hiyo nyumba for example sahii ilikuwa kwa majina ya kwako ama majina ya huyo kijana?
As we speak, hiyo information alikataa kabisa kunipatia. Cause wakati nilituma pesa na nikamwambia I want a house.
Yes.
Chenye tu alifanya, nilishtukia ishanunuliwa na akapiga picha na akanitumia.
Ndio kutumia.
Na juu nakwambia nilitaka tu kumwaminia, sikutaka sana kumharass nimuulize ametumia details za nani. Of which details zote zinafaa zikuwe ziko kwangu.
Yes.
Okay? Cause mali ilikuwa ni yangu. So nilikuwa tu nimemweka pale kama huyo organizer atafute, afanye kila kitu and then kila kitu itakuwa ni juu yangu.
Yes, ni kweli.
So kitu tu yenye natamani kujua ni makaratasi ziko wapi. That is all I want to know.
Yes.
Yes. So nataka tu aniambie makaratasi ziko wapi, I want them back na kila kitu.
Okay, sawa sawa. Watu yangu nafikiri kwamba mnaendelea kufuatilia venyewe maneno yanaenda, na mi nafikiria kwamba Melany,
Yes.
mimi ndafanya venye ndaweza, naweza tafuta huyu jamaa akuje. Unajua ndio ujue hizo makaratasi kama aliandika kwa majina yako ama yako, lazima akuje.
Masai, huwezi muuliza tu mkiwa wawili cause sijui naweza fanya nini. I just don't want to see this guy.
Nita control, sijali. My people, may continue tuning in to Maasai Lenana Lokoboko jamani, hakikisha kwamba madunga kengele, umesubscribe pale, alafu umeacha comment. Till next time jamani, nikiwaletea next maneno ambayo yanakuja lazima ndawazungusha pale. Nawapenda sana, thank you for support.